Hello, mambo, habari zenu. Leo sifanyi tutorial lakini nafanya kitu kinaitwa makeup therapy. Ni therapy ambayo mimi naifanya kwa ajili yangu mwenyewe. Kama umenotice, hata ukiniangalia siko sawa, but sio kwamba yani hilo lisikupe wasiwasi, but najitahidi kufanya kila kitu kiende sawa. Yeah, so kuna vitu ambavyo kama binadamu kuna muda ambao utapitia vitu kadhaa wa kadha ambavyo vitakufanya kidogo ujisikie ndivyo sivyo, but all in all ni maisha na kila kitu kinakuja kuwa sawa, na Mungu aliumba kusahau. Mungu aliumba kila mtu, alimpa moyo wa kuweza kuhimili kila ambacho anakipitia. Yeah, I believe hata kama wewe unaangalia hii video na kuna vitu ambavyo unapitia saizi kwenye maisha yako, usijali, amini kwamba yatapita na amini kwamba utasahau, amini kwamba yataisha. So yani sehemu ya maisha kwamba kuna muda wa kucheka, kuna muda wa kulia, kuna muda wa kujisikia vibaya, kuna muda wa kujisikia vizuri, kuna muda kuna wakati kwa kila jambo lina wakati wake. So usijisikie kwamba ni vibaya kulia, ni vibaya kujisikia vibaya, au ni vibaya kufanya hivi. Yeah, ni maisha tu, ni sehemu ya maisha. Wanasema maisha ni safari na ina mambo mengi actually. Kila mtu kuna vitu anapitia, na usione kwamba unaweza kumuona mtu kwenye social media ukahisi kwamba yuko maisha yake yako perfect, kwamba yeye hapitii chochote, kwa sababu tu anaonyesha kwamba muda wote yuko anacheka, muda wote yuko happy au vipi, au kwamba ana maisha ambayo yamenyoka. Yeah, kuna ambao maybe maisha yao yamenyoka, but naamini kama binadamu wa kawaida lazima kuna vitu ambavyo unakuwa unapitia. Kuna wakati yani unapitia vitu vigumu ambavyo kiukweli vinakulemea kama binadamu. Yeah, mimi kama mimi sio mtu wa kuongea na marafiki au kuongea na watu kuhusiana na vitu ambavyo navipitia. So yeah, naona kama nikiongea hivi huku nafanya kitu ambacho nakipenda inanisaidia. Kwa hiyo inakuwa kama tiba kwangu, inakuwa kama kitu ambacho kina nipa nguvu na kinafanya akili yangu ina focus kwenye kitu hiki, kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo nasahau hata yale mawazo ambayo nilikuwa nayo kichwani mwangu, au nasahau yale matatizo ambayo napitia kwa huo wakati, na nakuwa yani akili inakuwa imerelax na imekuwa iko katika state nzuri. So inanisaidia kwa kweli, kwangu mimi inanisaidia. So kama wewe pia una hiyo kitu, sorry utasikia milango inabamizwa huko, but yeah, mimi inanisaidia. So ningependa kushauri wewe ambaye unatazama hii video, kama kuna vitu unapitia, kama kuna nyakati unapitia mambo magumu, wewe kama mwanadamu, jitahidi kuangalia kile kitu ambacho unaona wewe kinakupa faraja, kinakupa furaha, na basi ukifanye kwa huo wakati, ili kuepusha kuichosha akili yako kuwaza vitu vingi au kuwaza negative, vitu negative. Badala yake tumia huo muda kufanya vitu ambavyo viko positive na ambavyo vitakuletea matokeo mazuri na kufanya moyo wako utulie, kufanya akili yako itulie. So tujitahidi kukabiliana na kila linalokuja kwenye maisha yetu kwa njia ambayo haitoathiri maisha yetu ya kila siku, kwa njia ambayo haitofanya tushindwe kuendelea na shughuli zetu za kila siku. So nafanya hii video kama unavyoona, nimemaliza kufanya nini, kutengeneza nyusi, kuchora, kupaka wanja. Kinachofuata na prime jicho langu. Yeah. Nimesema sio tutorial, lakini naendelea kuwaelekeza guide, ni kama tu nimeshazoea kutoa maelezo kwenye video zangu, yeah, but it's okay. So nimetumia nini, L.A. Girl Pro Concealer kama eyeshadow primer, na kisha nimetumia hiyo eyeshadow ya orange, ni blush kama nilivyowaambia, ni blush mimi huwa naitumia kama transition color, so ya ile ya orange ya Little More. Na hapo natumia hiyo palette ya Huda Beauty kuna rangi ambazo naweka na natumia hiyo, na nimebadilisha brushes kama ambavyo unaona nabadilisha, kuna ndogo natumia na kuna kubwa. So kila brush hapo ina kazi yake wapenzi. Kuna ambayo inaenda inachora vizuri, yani inachora, sorry, inachora vizuri kwenye crease, yani inapitisha direct kwenye crease kama hiyo ndogo, na hiyo nyingine ambayo itapita labda sehemu zote ambayo hiyo ni kubwa kidogo. So angalia brush ambayo inafaa kwenye upakaji wako wa makeup. Yeah. So najitahidi kuelezea, najitahidi kufanya hii video isiwe inaboa kwamba naongelea tu my personal life tu au naongelea tu ninachojisikia tu. Hapana, lakini pia tujifunze kitu kupitia hii kwa, yeah. So naendelea kuchanganya hizo rangi kama ambavyo unaona. Na kumbuka unapopaka eyeshadow unaanza na rangi ambayo imefifia, kisha unafuata rangi ambayo iko inayo ambayo imekoza, na ya utaendelea kuzipangilia rangi zako namna hiyo kama ambavyo unaona kwenye video. Kwenye hii video nimetumia mwanga wa kawaida na nimetumia mwanga ambao huwaga natumia wa taa ambazo natumia kwa ajili ya shooting. So unaweza kuona kuna muda kidogo kama mwanga umebadilika, kuna muda ya nilivyoona jua limepotea nikarudi kwenye mwanga wangu wa siku zote. So kama ambavyo yani ya nikarudi kwenye sorry, nikarudi kwenye mwanga wangu wa siku zote ambao huwa natumia wa taa. Ya nimetumia mwanga wa jua kwa sababu I think inaonekana vizuri zaidi, clear zaidi. Na pia nilikuwa sijisikii vizuri, kwa hiyo nikaona yani nikawa naona uvivu kuset taa, kwa hiyo ya nikaamua tu nitumie mwanga wa jua kwanza ili mood yangu ije iendelee kujijenga, niendelee kujisikia vizuri. Kama nilivyoambia, hii ni makeup therapy kwangu, ni tiba kwangu, ya inanifanya na akili inatulia. Yani ninapofanya makeup au ninapofanya kitu chochote ambacho nakipenda, labda napofanya style za nywele, napofanya nini, kwangu ni passion yangu. Kwa hiyo hata kama ambapo nakuwa sijisikii vizuri, inanisaidia kufocus na inanisaidia kuwa yani kuweka akili yangu kwenye kile ambacho nakifanya. Ya mtanisamee, naweza nikawa nimeonekana hapa uso umekaa, yani kama sometimes kama unavyojua ukiwa una vitu unapitia au hauko sawa au una stress au una kitu chochote, unakuta tu yani hata kama unapaka chochote usoni, hata utafanyaje, sometimes unahisi wewe mwenyewe unahisi kwamba hakikai vizuri kama vile ambavyo unataka. So bear with me guys, yani mnivumilie tu kwa leo. Imebidi tu nifanye hii video, imebidi nifanye hii video na so nikaona nisiiweke tu ndani kwamba nimeiweka kwamba nimeshoot alafu nimeiacha tu au nikaja nikaidelete. Hapana, nimeamua kushare na nyinyi. Nahisi wanasema kwamba usifiche story nini, usifiche story yako au usifiche wanaita nini, yani wanasema usifiche story yako au testimony yako, kwa sababu itamsave mtu mwingine. Your testimony can save another person. So I think yeah, au yo, yani au mapito unayopitia au tuseme changamoto unayopitia ukiificha haitosaidia, lakini ukiongea kwamba hata kama utaongea exactly kile kitu ambacho unajisikia kwa huo wakati, lakini ukijaribu tu kuongea kwamba jamani siko sawa na kuadmit kwamba siko sawa, ya unamsave mtu mwingine. Huwezi jua na yeye anahisi kumbe siko peke yangu ambaye huwa anapitia kitu fulani au anapitia wakati fulani. Kwa hiyo ni kitu mi naamini kwamba changamoto zetu zinawasaidia wengine kukua kwa kiasi fulani, zinawasaidia wengine kujiona kwamba hawako peke yao. So usijione uko peke yako kama nilivyokuambia, na usikate tamaa. Amka, fanya kile ambacho unakipenda. Kama ni kazi yako basi nenda kazini.
Yeah, usijifungie ndani ukaanza au kujisikia vibaya au kufanya nini, lakini fanya kile ambacho unaona moyo wako unatulia au kinafanya akili yako ifocus kwenye na itoke kwenye yale mawazo ambayo sio mawazo chanya. So yeah, we always have to think positive. Na uangali, siku zote tunabidi, wanasemaga we have to be thankful for everything that is happening in our lives. Yani tushukuru kwa kila kile ambacho kinatokea kwenye maisha yetu, kwa sababu kila jambo linakuja kwa sababu. Kwa hiyo unaweza ukasema leo umepitia kitu kigumu ukasema kwa nini mimi, lakini hujui Mungu amekuandalia kitu gani mbele yako, au amekuandalia, yani kuna jambo gani zuri ambalo linakuja mbele yako. Kwa hiyo tujifunze kushukuru kwa kila jambo. Haiwezekani katika maisha ya mwanadamu ukapata maisha ambayo yamenyooka tu, yani kila kitu kinaenda vile ambavyo wewe unataka. Hapana, you can never always get what you want. Yeah. So chochote ambacho kinatujia kwenye maisha tuchukulie kama changamoto na tuchukulie kama kitu ambacho kinatupa nguvu ya kuweza kuangalia maisha kwa upande mwingine, kwa mtazamo mwingine. Hicho ndio ambacho mimi naamini. Yeah. So nimemaliza na jicho, naendelea kublend foundation. Kama nilivyoambia, mimi huwa nachanganya foundation kama sijatembea sana juani. Yeah, nimekuwa nimejifungia sana ndani hii wiki, nimekaa sana ndani, sijatoka nje. Yeah, kwa hiyo ngozi yangu kidogo haijapigwa na jua, kwa hiyo nimechanganya foundation kama ambavyo niliwaambia kwenye video yangu moja ambayo ilikuwa ni ya makeup, nikasema kwamba nikaongelea ile swala. Na hakikisha unapopaka foundation unaiblend vizuri, changanya kila kitu vizuri. Yani kila kitu kiwe kimeingiliana vizuri kwenye ngozi, usiache ramani kwenye ngozi yako, na usipake vitu vingi, yani usipake ma foundation mengi sana. I don't know kama mimi leo nimepaka nyingi au nimepakaje, kwa sababu actually kama nilivyowaambia siko sawa, lakini najitahidi. So yeah, I hope itaenda vizuri, and najitahidi kutabasamu, najitahidi kucheza, kufanya nini, ili mradi tu nirudishe akili yangu. Lakini yeah, kila kitu kinakuwa sawa. So endelea kublend hapo na highlight. Kama unavyojua una highlight kwenye paji la uso, kwenye muhimili wa pua na chini ya macho, kwenye kidevu. Hizo ndio sehemu ambazo una highlight kwa kupaka concealer ambayo imekuzidi weupe, lakini isiwe nyeupe sana guys. Yeah. Kisha kucontour nitatumia hiyo foundation ya cream foundation, stick foundation ya Black Opal. Kwa hiyo kwenye kucontour ni kwamba unaficha baadhi ya maeneo ya uso wako ili yasionekane. Yani unafanya kama kuyafifisha hivi. Ku highlight unafanya maeneo ya uso wako yaonekane guys. So yeah, hiyo ndio ni maana halisi ya ku highlight na kucontour, ni kwamba unachonga uso wako na kuupa shape ambayo inatakiwa, ambayo wewe unataka. Yani unapata ule muonekano ambao wewe unataka. Kama unataka pua iwe nyembamba, basi hivyo ndivyo ambavyo unatakiwa ufanye, utumie concealer au kama foundation ambayo nyeupe na ambayo imekuzidi weusi. So yeah. Nitakuja kufanya watu wengi mnaulizia madarasa ya makeup, ya nywele, ya nini. Soon nitatangazia lini yataanza na itakuwaje, na nitajitahidi niweke bei ambayo kila mtu ataweza kuafford, kwa sababu yeah. So yeah, naendelea kublend. Kwa hiyo wale ambao mnaulizia madarasa msijali, kila kitu kitakuwa sawa, nitawatangazia na nitawapa maelekezo yote yote yote. Kwa hiyo tuendelee kuvumiliana.
Kwa hiyo naendelea kublend kama hivyo. Kama nilivyowaambia, nilisema hii sio tutorial, lakini naelezea. Kwa kweli mjasiri aache asili yake. Na believe me, hii kitu inanisaidia. Yaani akili yangu yote ipo hapa ambapo nafanya hii makeup. So akili yangu iko hapa. Kwa hiyo hata yale mawazo ambayo nilikuwa nao au chochote ambacho kilikuwa kwenye kichwa changu ambacho sio chanya, yani hakipo kwenye akili yangu. Kilichopo kwenye akili yangu ni mimi nawaza jinsi gani nitafanya hii makeup ikaende vizuri. Hata kama nitakosea, but yani nimeifanya akili yangu iwe busy. Kwa hiyo ukiwa unapitia kitu, jitahidi kutafuta kitu ambacho kitakufanya wewe uwe busy na ambacho kitaifurahisha nafsi yako kwa kiasi fulani. Yani utakuwa satisfied. Kwa hiyo yeah, hivyo ndivyo ambavyo mimi naamini unaweza uka overcome any situation ambayo unapitia kwenye maisha yako. Yeah. Alafu kwa wale ambao walinitumia messages, napokeaga messages nyingi kuhusiana na watu ambao hawaelewi, they don't understand Swahili and they wanted me to do English voiceovers. I will do them soon. Kutakuwa na video ambazo zina version mbili, ambazo zina Kiingereza na ambazo zina Kiswahili, ili wote tuweze kuelewa, ili wote tuweze kuwa kwenye ukurasa mmoja. Hopefully tutaelewana, hopefully na mimi nitaweza kuongea Kizungu. Kama unavyojua hii ni lugha ya kigeni, ni Kikristo hiki, sijui niseme watu wanasemaga. Yeah, ni utani guys, so don't take it personal. Yeah. So nitajitahidi. Yeah. Uso wangu I think kama leo uso wangu haukubali makeup, sielewi, lakini anyways tuendelee tu. Yeah. Tuendelee tuone mwisho wake itakuwaje. Kama nilivyowaambia, it's a makeup therapy, ni tiba. Ni tiba ambayo napitia, ni process ambayo napitia ili ni focus, ili niweze kuwa katika hali yangu ya kawaida. Kwa hiyo yeah, naendelea kucontour na poda ya mtu mweusi zaidi yangu. Kwa hiyo ukishapaka kila sehemu ambayo uliopaka nini concealer ya mtu mweupe, unapaka poda ya mtu mweupe baada ya kuiblend, na ulipopaka concealer ya mtu mweusi unapaka poda ya mtu mweusi, kisha una blend. Hakikisha unachanganya kila kitu vizuri, viingiliane vizuri, usiache mistari mikali inaonekana guys. Yeah. Nimezoea kuwaita guys, kuwaita wapenzi. Kuna siku watu akaniambia, I think mtu mmoja I think akaniambia usiite, unaita watu guys wakati unakuwa yani video unawafanyia watu wa rika zote. Kwa hiyo angalia choice ya maneno. Ni ngumu kwa kweli kuanza kuchagua kwamba nitawaita neno fulani, ninatokea automatically. Kwa kumbukeni na mimi ni binadamu, sio chuma guys, au sio robot au kompyuta kwamba naweza nikajua kwamba okay, natakiwa niongee hivi, niseme hivi. Kama binadamu kuna muda utafanya kitu ambacho sio kila mtu atapenda au sio kila mtu atakiona kiko sawa. Kwa hiyo tunajitahidi ili kucope na mazingira na kufanya kila kitu kiende kulingana na nature ya maisha yetu ambayo yana nini. Kama wewe hupendi kuitwa guys, hupendi kuitwa mpenzi, hupendi kuitwa jina lolote, mtanisamee kwa kweli. Yeah. So naendelea hapo na kwenye tear dot. Tear dot ni hiyo sehemu ambapo unaona napaka hiyo highlighter au eyeshadow ambayo ni nyeupe fulani hivi. Hapo ni kwenye tear dot. Hiyo inasaidia kufungua jicho na kufanya jicho lako lionekane angavu. Kumbuka nimekwambia siko sawa, so nafanya kitu ambacho kitafanya angalau makeup yangu ikae ionekane iko vizuri. Na kwenye lipstick natumia hiyo purple ambayo iko dark kidogo, nafanya ombre ya purple na light na pink ambayo ipo kama purple fulani hivi. Kwa hiyo nitachanganya hizo rangi mbili. I don't know hiyo nyingine kama ni pink au ni purple, lakini una uwezo wa kuchanganya pink na purple na ukapata muonekano mzuri na rangi zikachanganyika vizuri. Hiyo style ya kupaka hivyo ombre. So yeah, I think hiyo ni pink kama sikosei, sijajua, maybe na mimi nimekosea, sijui kama hiyo ni pink au ni purple. Somehow inaonekana kama pink, somehow inaonekana kama light purple. Kumbuka rangi ziko shades za kila namna, za kila namna. Yeah. So mascara huwa napaka mwishoni kabisa ili kutoa ule weupe wa poda. Kwa hiyo ya hapo namalizia kupaka mascara na nimebandika kope nje ya kamera. Sijaonyesha jinsi nilivyobandika kope. Ya kama wewe unataka, kama mnataka nifanye nitafanya ya kwenye videos zinazofuata. So tumemaliza na kupaka makeup na kupiga story mbili tatu na ya asanteni kwa kunisikiliza. Kwa kweli nimevaa hiyo kofia kisha navaa hilo wigi. Hiyo ni weaving ambayo nimeshawahi kushonea but nimeitengenezea wigi yeah. So guys, mpaka hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha leo. Asante kwa kunisikiliza na nimefurahi nimeongea na nyinyi, nimefurahi nimetoa kile ambacho kilikuwa kimejaa ndani ya moyo wangu, nimeshare na nyinyi kwa maana nyinyi ni kama marafiki zangu, ni kama watu ambao I think mnaelewa, ni kama yani ya ni watu ambao mpo kwenye maisha yangu, so najisikia vizuri nikiongea na nyinyi though yeah. Asanteni kwa kweli, imenisaidia, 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 ya imenisaidia. Haitaondoa kile ambacho nakipitia, lakini imesaidia akili yangu kuwa sawa na kujisikia vizuri. Kama huja subscribe kwenye channel yangu, please subscribe na pia comment down below niambie kama kuna kitu nawe unapitia na unafanyaje ili ku overcome kile ambacho unapitia. Nawapenda. Bye bye.